Ebana, mara baada ya janga kutokea Kariakoo, Dar es Salaam na watu 13 kufariki dunia, kila mtu alizungumza la kwake katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na siku ya jana mfanyabiashara Niffer alichangisha mchango kwa Watanzania kwamba ni mchango wa rambirambi, lakini mchango huo umemtokea puani Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Hakika ameweza kufunguka mazito dhidi ya Niffer. Amesema nini waziri? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Bila kupoteza muda, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweza kufafanua kuhusiana na Niffer kuchangisha mchango. Niffer ambaye alitangaza amechangisha zaidi ya milioni kadhaa kupitia namba yake yeye mwenyewe. Hakika waziri mkuu amesema ya kwamba akamatwe haraka iwezekanavyo na aeleze ni nani aliyempa kibali cha yeye kuchangisha hizo fedha, kwa sababu mtazamaji wa Bongo Super Media, kama ambavyo unafahamu, kila mtu ambaye huwa anaomba mchango ama anachangisha fedha hizo, basi ni lazima kuwe na kibali maalum na kimegongwa kabisa muhuri, labda kimetoka serikalini, ili watu wakiwa wanachangia wanajua kabisa mtu huyu tunachangia, lakini kimeidhinishwa kibali hiki kutoka serikalini. Lakini Niffer yeye alijiamulia tu kuweza kuchangisha. Hivyo Mheshimiwa Kassim amesema kwamba Niffer akamatwe, aeleze nani aliyemwambia achangishe fedha hizo. Lakini pia ripoti zinasema kwamba tayari Niffer ameshashikiliwa na polisi kutokana na kosa la kuwachangisha watu bila kibali. Hakika Niffer mambo yamemwendea kombo kwa sababu hakutaka kuwasikiliza watu, na kuna baadhi ya watu katika comment walisema ya kwamba hakutakiwi kuchangisha watu, lakini yeye aliona anachokifanya kiko sawa kwa upande wake, lakini kumbe ni kosa kisheria. Maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media? Andika hapo katika sehemu ya comment.